Mfadhaiko ni hali ya mtu yeyote au mwanamke au mwanaume anakuwa na vitu ndani ya moyo, lakini anashindwa kuvisemea, kwa hiyo anakuwa anaumia ndani kwa ndani. Ziko sababu nyingi zinazompelekea mtu akapata mfadhaiko. Mwingine anaweza nikawa ni swala labda la kazi, anatafuta kazi anakosa. Mwingine inaweza ikawa ni swala la familia, kwa mfano kama wanaume anaona kwamba labda nyumbani labda hatimizi haja za familia kama inavyostahilika. Mwingine inakuwa pia nikirudi pale pale kama kwa wanaume, lakini pengine kipato. Kuna wanawake, sisemei wote, ambao wana zile tabia za kupenda, yani kutaka sana vitu vingi sana ambavyo pengine hata wenza wao wanaweza wakashindwa kuvitimiliza. Kwa mfano mtu akawa anaweza akataka akaona shoga yake ana iPhone sijui 7 sasa hivi imeingia, na yeye atataka hiyo, lakini wakati mwingine kipato cha mwenzake kinaweza kikikidhi. Na magonjwa mengi kama sasa hivi tunaosikia mengi mengi mengi, ukifuatilia kwa ndani sana utagundua ni kwa sababu ya mfadhaiko. Magonjwa kama ya kisukari, magonjwa kama ya pressure, shinikizo la damu hayo. Wengine madhara mengine yanapelekea hadi mtu kufariki. Madhara mengine yanapelekea mtu anaumia na kupata vilema ambavyo pengine hakustahili kuvipata. Madhara mengine unakuta sasa inapelekea hata huyo mwanaume sasa akatelekeza familia yake. Lakini sasa ifike muda sasa kama jamii tujue ukatili wa kijinsia upo. Ni kwamba tu wengi wetu tumejikita zaidi katika kuongelea ukatili dhidi ya wanawake, lakini tunasahau kumbe kuna wanaume wanafanyiwa ukatili, wengine wanapigwa, wengine wa matusi. Na sisi wanawake kwa kweli, yani tuna ukatili ambao tunawafanyia wenzetu ni wa kikawaida tu, yani ule ukatili wa kumfanya mwenzako yani hajisikie vibaya, ni kwamba unatoa demands ambazo pengine mwenzako asingeweza kuzifanya, lakini wewe unavifanya na unajua kabisa kwamba yani hii ina stress, na unajua kabisa yani kiukweli kweli unajua, yani wewe mwenyewe unaelewa hilo, lakini bado unaendelea kuvifanya. Elimu inatakiwa itolewe kwa jamii ili tuweze kutambua kwamba ukatili wa kijinsia ni ukatili unafanyika kwa jinsia zote mbili.